Bwana, kwa sasa hivi ukisikia neno Bugatti basi kitanzania Tanzania kibongobongo ujue anazungumziwa msemaji wa klabu kubwa bwana hapa Tanzania, Wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia Haji Sunday Manara, moja kati ya jina ambalo sasa hivi anapendelea kujiita sana. Kwa hiyo ukisikia De La Boss, ukisikia msemaji wa taifa, ukisikia Bugatti, basi ujue anazungumziwa Haji Sunday Manara, msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Katika kujipongeza pia baada ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutangazwa kuwa mabingwa wapya wa ligi kuu soka Tanzania Bara Vodacom Premier League kwa msimu wa 2019-2020, bwana Haji Sunday Manara anaendelea kujimwagia sifa kede kede, lakini pia anaendelea kuizungumzia ile pesa ambayo wamezawadiwa Simba na wadhamini wao SportPesa kwa kupata kitita cha shilingi milioni 100 za Kitanzania kama pongezi baada ya wao kutangazwa kuwa mabingwa wapya wa VPL kwa mara ya tatu mfululizo. Lakini katika historia ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye ligi bwana, Simba wamefanikiwa kutoa taji hilo back to back, hii ikiwa ni mara yao ya pili bwana. Kwa hiyo walishawahi kuchukua hapo zamani mara tatu mfululizo, lakini pia msimu huu wameweza kuchukua tena back to back. Hii ni mara ya pili katika historia ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana Haji Manara bado anaendelea kujipa sifa kwelikweli na kujitapa kuwa yeye ndiye msemaji bwana wa klabu kubwa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana Haji Manara, hiki ndo ambacho alikiandika: klabu kubwa kama Simba lazima iwe na msemaji mwenye hadhi, msemaji anayejua aseme nini kutegemea na mahali, msemaji mwenye mvuto na ushawishi mkubwa katika kila anachoongea, msemaji maarufu ambaye hata watoto wadogo wanamjua, msemaji jasiri mwenye kuijua klabu yake vizuri, msemaji anayelijua vema soka la nchi yake na la nje pia, msemaji anayeongea zaidi ya lugha 6 za kimataifa, msemaji mwenye hadhi ya kimataifa kutokana na exposure yake. Yes, Simba ndipo ilipo. Simba hii ni zawadi ya next level. Bwana, hiko ndo ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram Haji Sunday Manara. Na yote haya ni kutokana na Simba kutangazwa kuwa mabingwa wapya wa ligi kuu soka Tanzania Bara na kusema kwamba yeye bwana ndiye msemaji bwana bora na ndiye msemaji wa klabu kubwa hapa nchini Tanzania, Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia aliendelea bwana kujitangaza zaidi, lakini pia anaendelea kuisifia klabu yake ya Simba, na kupitia pia ukurasa wake wa Instagram bado Haji Manara anaendelea kujimwagia sifa kede kede, huku pia akiwa anaielezea klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na hiki pia ndio ambacho alikiandika kwenye posti inayofuata: nia yetu ni kutawala mpira wa nchi hii katika kila shindano. Simba Queen Tanzania inaongoza kwa mbali katika ligi ya wanawake nchini na soon tutachukua ubingwa wetu. Ukija kwa vijana under 17 nako tunatisha, tunasubiri na ile ya under 20 tunachukua kila kikombe nchi hii, hadi TFF wenyewe watuambie inatosha kwa sasa. Angalia msimamo mbele uone ilipo Simba Queen na Utopolo Ladies, yani tumewazidi kila eneo kasoro uchawi tu. Dada deki. Bwana, hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara akiwa anaendelea pia kuisifia timu ya Wekundu Msimbazi Simba ya wanawake, lakini pia akiwa anaisifia timu ya vijana ya under 17, lakini pia amesema kwamba ubingwa very soon wanaenda kutangazwa kuwa mabingwa wapya pia kwa klabu ya Wekundu Msimbazi ya wanawake, yani Simba Queen, huku pia akiwa amesema hebu angalia msimamo uangalie Simba Queen na Utopolo Ladies, yani tumewazidi kila eneo kasoro uchawi. Neno utopolo bwana ni neno ambalo Haji Manara akilitumia basi moja kwa moja tafsiri yake inakwenda kwa mabingwa wa kihistoria Young Africans. Lakini pia hili neno lilisambaa sana baada ya shabiki mmoja wa klabu ya Young Africans kuchukizwa na matokeo ya Yanga na kuipa klabu yake jina la Utopolo. Kwa hiyo ukisikia Manara anazungumza Utopolo, basi moja kwa moja tafsiri yake inakwenda kwa Young Africans, na amesema kwamba hebu fananisha kwenye msimamo wa ligi ndio utajua jinsi gani Simba Queen ilivyoacha mbali timu ya Young Africans ya wanawake. Lakini pia haikuishia hapo bwana, Haji Manara Anaendelea kuzungumza kwamba kila mtu anataka kushindana naye, na hiki pia ndo ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Naambiwa msemaji wa timu tuliyowabumunda jana, kila baada ya robo saa anatoa povu juu ya msemaji wa Star nchini. Guys, kila mtu akipata ajira ya usemaji lazima atake kushindana na Haji. Mtaniweza wapi na nyie foreigners mjini? Mimi ni mkubwa sana kumjibu mtu ambaye hata mpangaji mwenzie wa banda la uani hamjui. Simba imewasha AC sawa, Kagera waliwawashia nini? Sitamjibu inavyostahili cause pale Azam nina marafiki na ndugu zangu, ila ajue huu mziki sio wa karne hii. Wenzake walikuja mia mia, sasa hivi kimya. Tengenezeni majina yenu kwa kazi za mikono na midomo yenu. Haji ni another level. Gasta Diallo. Bwana Haji Manara, yote hii ni ubingwa wa wekundu wa Msimbazi Simba, akiwa anaendelea kuipa sifa timu ya wanawake, lakini pia timu ya wanaume ya wekundu wa Msimbazi. Lakini pia baadaye aliendelea kuposti video clip ambayo inaonyesha wekundu wa Msimbazi Simba wanakipiga na wanalambalamba Azam FC, mchezo wa robo finali kati ya Simba na Azam, michuano ya Federation, Azam Sports Federation Cup, na mechi hiyo ilimalizika kwa Simba kupata ushindi wa bao 2-0, tukishuhudia nahodha John Bocco pamoja na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama wakiingia wavuni, huku Young Africans watakwenda kukutana na wekundu wa Msimbazi katika hatua ya nusu fainali michuano ya Azam Sports Federation Cup. Sasa hiyo video clip bwana, caption yake ndio ilikuwa kwa namna hii, huku pia wakiwa wanazungumzia zile shilingi milioni 100 walizopewa na kampuni ya SportPesa. Na hii ndio ilikuwa caption ya Haji Sunday Manara. Mchanganyiko wa Bruce Lee, Sho Kosugi, Bolo Yang, Van Damme, Jet Li na Chuck Norris. Hii ni kuliko Kong Kong. Tukiwa katika ubora huu, Liverpool asubuhi tu tunawapa Kong Kong. Mwenye udambwi na mipasi hii toka timu yoyote Bongo akituma milioni 10 inamhusu na vati nalipia mimi. Halafu kuna mpuuzi mmoja asiye na adabu anasema tumewasha AC. AC imewashwa ndani ya dimba, mipasi milioni 100 dada deki. Bwana, milioni 100 inatajwa sana bwana, ni moja kati ya pesa nyingi hii ambao wamezawadiwa wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kufanikiwa kuwa mabingwa wapya na kutoa taji la Vodacom Premier League kwa mara ya tatu mfululizo. Na mechi ambayo iliwapa ubingwa bwana wekundu wa Msimbazi ni mechi ambayo walikipiga na Tanzania Prison kutokea mkoani Mbeya na Simba kutangazwa kuwa mabingwa. Simba ni bingwa kwa mara ya tatu mfululizo. Mwanamichezo, hebu niambie hapo kwenye comment, unahisi ni sahihi huyu mwamba kusema kwamba hapa Tanzania hakuna mtu ambaye anaweza kushindana naye, lakini pia Simba itaendelea kutoa mataji au huu ndio mwisho wao? Basi niambie hapo kwenye uwanja wa comment. Mwanamichezo, mimi naitwa Eid Mula, subscribe kama bado, uwe wa kwanza kupata story yote ile ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea.
Tambeni tambeni Simba haina mpinzani. Tambeni tambeni Simba haina mpinzani. Magema tambeni, tambeni tambeni Simba haina mpinzani. Simba ya madoido hatuna shobo, weka nzutobo kule ajibu shibo. Simba ya moo watali mbwembwe kachumbali, weka mbali pembeni kapombe, atanipiga mpaka mniue, mi Simba siami. Nasema mtanisema hata miloge, mi Simba siami. Tambeni tambeni Simba haina mpinzani. Tambeni tambeni Simba haina mpinzani. Magema tambeni, tambeni tambeni Simba haina mpinzani. Simba ya madoido hatuna shobo, weka nzutobo kule ajibu shibo. Simba ya moo watali mbwembwe kachumbali, Weka mbali pembeni kapombe, atanipiga mpaka mniue, mi Simba siami. Nasema mtanisema hata miroge, mi Simba siami. Tobo weka nzutobo kule ajibu shibo, Simba ya mo watalii mbwembwe kachumbali, weka mbali pembeni kapombe, atanipiga mpaka mniue, mi Simba siami. Nasema mtanisema hata miroge, mi Simba siami.